Kitabu cha Zaburi mlango wa 36. Kichwa cha somo kinasema ukatili wa mwanadamu dhidi ya fadhili za Bwana. Ukatili wa mwanadamu dhidi ya fadhili za Bwana. Tumekwisha kusomewa tayari mistari 12 ya Zaburi ya 36. Hoja kubwa tunayoipata humu ni contrast. Contrast ni ulinganifu wa vitu au tofauti wa vitu. Asili ya mwanadamu mimi na wewe. Na nikisema mwanadamu najiweka na mimi na wewe, hii nyama, huu mwili, hii damu. Asili yetu ya mwanadamu ni asili ya ukatili na ubaya. Yamkini kwa sababu ya ile dhambi, asili ya dhambi iliyoota ndani yangu na ndani yako. Na hata baada ya wokovu kinachobadilika pale ni roho wa Mungu anayezaliwa ndani yako. Lakini ile asili ya mwili kama mwili, ndio sababu Biblia inasema damu na nyama, huu mwili hauna uwezo wa kufika mbinguni kwa sababu hauna qualification. Kwa hiyo tunaona asili ya mwanadamu ya ukatili, uovu ambao unawekwa sambamba ndani ya mlango huu wa 36 sambamba na asili ya fadhili za Mungu au wema wa Mungu wetu. Na hivi vitu viwili vikikombine hivi vinatengeneza ukamilifu mmoja mzuri sana. Ndio sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 sehemu fulani mstari wa 4 anasema mwanadamu awe muongo na Mungu awe amina au Mungu awe kweli. Kwa hiyo angetokea mwanadamu mkamilifu, angetokea nafasi ya Mungu na kuwa haipo. Na ndio sababu watu wengi, kuna watu wanaitwa holier than thou, watu wanaojipima ukamilifu, wanaojiona wakamilifu. Hapo kabisa. Wengine wanaitwa mtakatifu, anatangazwa ni mtu mwema. Kuna mbibi mmoja alikufia huko nani India, alikuwa Katoliki, anaitwa si Mama Teresa wa Kolkata. Siji mtu mwema sana. Nakwambia hakuna wema pale. Na ukichunguza vizuri alikuwa muovu kuliko hao unaweza kuwadhani waovu. Kwa hiyo tunaona asili ya je, neno la Mungu linamaanisha kwamba tuwe wakatili? Hapana. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ni jukumu letu siku zote kutoka katika hii asili ya uovu na ukatili kumlingana Mungu wetu. Na njia kubwa kabisa ni katika kusikia maneno ya Mungu na kuvuviwa naye kwa kadri tutakavyoweza kusikia yale maneno ya Mungu. Ndio sababu tunafundisha Biblia katika kila kitabu. Of course hatuwezi kumaliza ndani ya muda wote tukamaliza vitabu vyote, lakini tunavisogeza vile vitabu. Tunavisogeza vile vitabu. Na leo tuko kwenye Zaburi ya 36, ukiacha vitabu vingine ambavyo tumeshajifunza vingi vingi kabisa. Yeah. Mwanadamu anaweza akammeza hata mwanae. Anaweza akamterekeza mwanae. Mtu kwenda kazaa kitoto chake akakichukua akakitupa kwenye shimo la takataka la uchafu, kikafia humo, au akakitupa nje kaliwa na mbwa, au akakitupa nje kaliwa na siafu. Sio kitu cha ajabu sana, ndio sio? Ndio asili ya mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 6 mstari wa 5 anasema Mungu alivyoangalia dunia akaona kila kusudio la mwanadamu juu ya uso wa dunia wakati wa Nuhu. Ikaonekana kila kusudio la mwanadamu na nia yake ilikuwa ni ovu tu. Mungu akafika sehemu fulani akajuta. Biblia inasema akajuta au it repented God kwa lugha ya King James. Yaani kama ni kujutia. Kwa nini nimemuumba huyu mwanadamu? Na baadaye alifanya nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, akawaondosha wale, akabakiza wale waliompendeza. Ukisoma katika Zaburi ya 134, nikiendelea kujenga tu hoja ya huu mlango wa 36, Biblia inajieleza yenyewe. Ukienda mbele sehemu nyingine inakwambia vitu vya ziada. Soma katika Zaburi ya 124, Biblia inasema mstari wa kwanza anasema, Zaburi ya 124 anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, hizo ndo fadhili za Mungu, wema wa Mungu. Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu.
Papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Na amaanishi mto kwa maana ya mto ule wa maji, anamaanisha tu mapigo na mafuriko na mashambulizi ya mwanadamu. Anasema ni Mungu tu aliyetuokoa. Ngoja nikwambie. Leo hii unaweza kukutana. Emjipe mfano tu. Mtu labda ni kijana ameajiriwa mfuko wa pensheni wa serikali unaitwa PSSSF mfano. Au labda NSSF au sehemu nyingine. Anakuja mzee aliyetumika amegonga miaka 50 60, ashachoka, labda ni teacher, labda ni mwajiriwa yoyote yule. Ni nesi, ni polisi. Alipinda mgongo kwa muda wa miaka 60, labda alifanya kazi miaka 40, halafu mtu anajaribu kumpigia mahesabu yale mafao yake, anamwibia, anamkata, anambakizia robo. Kinyume na sheria na taratibu. Mtu anaenda na struggle, anaanzisha biashara kake, anakuja MTRA na gari lake la serikali lenye kiyoyozi ambacho kinagandisha, anakuja na kutaka biashara, anakapiga teke, anakafanya nini, hata kama kako kwenye sheria. Mimi siku moja nijaribu kufanya biashara. Ile naanza kuanza biashara tu siku ya kwanza kabla sijapata hata mtaji. Ile naomba tu vibali, nikadaiwa kodi 400,000 miaka kama 10 iliyopita. Sasa kodi unalipa kodi ya kitu gani? Kwa sababu at least kodi ungesema ni kitu ulichozalisha, basi unatoa yale mapato uliozalisha, ile faida unaigawana na wengine kupitia kwa serikali yao, si ndio? Mtu hajaanza unatakiwa ulipe 400,000. Mbona ndo kalikuwa kamtaji kenyewe. Hiyo ndo asili ya uovu na ukatili wa mwanadamu. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo mlango wa 36 huu niende haraka haraka katika mlango unaweka sambamba hivi vitu viwili. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 unaanza habari za ukatili wa mwanadamu. Alafu mistari inayobaki kuanzia wa 5 mpaka wa 12 tutaona fadhili za Mungu. Japo kuna vitu vingine vitakuwa vinajitokeza huko na huko, lakini itakuwa kwa picha kubwa ni ukatili wa mwanadamu mistari 4, fadhili za Bwana mistari inayofuata ile kuanzia mstari wa 5. Hebu tuanze tuende kwenye mstari ule wa kwanza. Biblia inasema mstari wa kwanza na sehemu nyingine nitumie tu King James. Mstari wa kwanza sema the transgression of the wicked saith within my heart that there is no fear of God before his eyes. Wicked ni muovu. Ni mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ni muovu na mimi ni muovu. Huwezi kuniambia kwamba je, hakuna wema ndani yetu? Kuna wema, lakini ni wema wa Kristo unaotakiwa kuonekana. Na kawema fulani mwanadamu amekaweka, Mungu amekaweka ndani yetu ndio, lakini hakana guarantee. Hakana guarantee, hakana guarantee. Guarantee ni kama uhakika fulani. Kwa hiyo anasema, niseme kwa Kiswahili pia, Zaburi ya 36 mstari wa kwanza anasema kuasi the transgression. Kuasi kwake mwovu hunena moyoni mwake. Hapa ameandika King James Biblia ya Kiswahili. Lakini kwenye King James anasema moyoni mwangu. King James imetafsiriwa moja kwa moja kutoka katika lugha ya kwanza ya Biblia Kigiriki, Agano Jipya na Kiebrania Agano la Kale. Biblia ya Kiswahili hii imejitafsiriwa kutokea kwenye lugha nyingine. Huyo aliyetafsiri kutokea kwenye lugha ya kwanza tunamwamini. Na ndivyo anasema, anamaliza anasema hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Hapa kuna vitu vingi vya kuongelea. Hem tuanze na kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwangu. Huyu alikuwa nani? Ni Daudi. Huyu ni mcha Mungu. Ni mtu ambaye mguso wa Mungu, uvuvio wa Mungu, mawazo ya kimungu yako juu yake. Yako katika yeye. Ujumbe tunaoupata ni habari Ya kuweka moyoni, kutafakari mambo kama yalivyo. Daudi anamuona muovu au waovu, na sio kwamba ni mkamilifu by the way. Ile roho wa Mungu aliyeko ndani yake ndiye anayeona. Anaona anamuona anasema hakuna hofu ya Mungu katika nafsi yake. Wewe amini, tunalo jukumu, unalo jukumu la kuwatafakari wanadamu. Kuwatafakari wanadamu sio katika kuhukumu peke yake, hapana, kuhukumu sio kosa, lakini ni pamoja na kutafakari kujua okay, mtafakari rafiki yako kabla hujaambatana naye. Huyu rafiki ananipeleka wapi? Kuna methali nadhani ya kawaida ya kidunia, hata ya Kiswahili. Lakini nadhani imetoka Kiingereza, nasema nionyeshe rafiki yako nitakwambia wewe ni nani. Yule mtu ambaye mmegandana yule nitakwambia wewe ni mtu wa namna gani. Kama ni mtu ambaye anatembea na rafiki zake ni watembea usiku, ni watu wa nasa za usiku na nini. Huwezi kuniambia kwamba mnagandana masaa 24 alafu msiwe wote kwenye klabu za usiku. Tuna jukumu la kutafakari watu. Okay, vipi ni kijana wa kike au wa kiume anaenda kuoa au kuolewa? Uzuri sio wa kutafakari. Kama ni mzuri, yule bwana ni mzuri, yuko hivi, ana umbo hili na hapa hakuna tafakari, ni macho tu yanavyoona na kutamani. Lakini kuna zaidi ya kinachoonekana. Kuna kutafakari, huyu ni mwenyewe, huyu ananifaa. By the way, nishawahi kufundisha kabla hujatafuta aliye ukamilifu wa mwenza wako mtarajiwa, kwanza hakikisha ukamilifu wako wewe mwenyewe. Usitafute mkamilifu, anza kwanza jifanye kuwa mkamilifu. Na nikisema ukamilifu sina maana kwamba ndio umekamilika huna makosa kabisa, hapana. Ni lugha tu inayomaanisha kule kuenenda katika kwa sehemu kubwa katika njia njema. Leo wewe unaweza kumkuta mtu labda ni binti kama nahama kutoka kwenye somo, lakini ni vizuri kutoa mifano ikaeleweka. Unakuta labda ni binti, ukitafuta watembea uchi unaona mapaja yake yako pale, lakini anatafuta kijana aliyetulia mzuri, asiye na tamaa. Wewe unaeneza tamaa barabarani, mtaani, kila sehemu kwenye peji yako, alafu unatafuta kijana aliyetulia. Si unafiki huo? Mkubwa tena. Na kinyume chake. Mimi bwana natafuta wife material. Wewe kuna hiyo kauli. Dada binti aliyetulia. Hiyo ni habari ya kutafakari moyoni mwangu kwa habari za watu wengine. Ni somo linaweza ikawa somo la kujitegemea, lakini ni mlango wa 36 mstari wa kwanza, lazima nisogee mistari mingine. Anasema anaona kwamba hakuna hofu. Lazima tuitafute hofu. Of course kwanza tuitengeneze kwenye nafsi. Hofu ya Mungu. Neno hofu ya Mungu neno ambalo hata dunia lipo. Yule jamaa bana hana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu. Ni kweli, ni vitu vya msingi. Hofu ya Mungu ni kule, wewe ngombe mambo ambayo Mungu ameyakataza, Kristo ameyakataza, neno la Mungu limekataza, Biblia imekataza. Mengi ni mambo mabaya. Na karibu yote ni mambo. Unaweza kusema kuna, je, kwa nini unasema mengi? Kuna mengine naweza nisijue kwa nini Mungu ameyakataza. Lakini kwa sababu amesema haya sio sahihi, nitayachukulia hivyo hivyo kwa jinsi ya imani. Kwa mfano mimi Biblia inazuia mtu asioe kwenye ukoo, yani asioe ndani ya familia kwa wazazi wake na kwa baba mkubwa na baba mdogo, si ndio? Ungetegemea kwamba labda hakuna ubaya kwa sababu utakuwa unatafuta mtu ambaye kidogo mnaendana endana, lakini Mungu akakataza, si ndio? Basi na mimi nasema ni vibaya kwa sababu Mungu akakataza. Lakini kwa ujumla tu hofu ya Mungu ni kule kuogopa au kuchukizwa na vile vinavyomchukiza Mungu, sheria za Mungu, amri za Mungu, neno la Mungu ikita mkataa. Ya kwanza kabisa, hofu ya Mungu ya kwanza ni kule kuogopa kumtendea mwenzio kile usichotaka wewe kutendewa. Hiyo ni hofu kubwa ya Mungu. Hiyo inaitwa golden rule. Yuko katika Mathayo 10, Mathayo 7:12 na Luka sehemu nyingine, mlango wa 6 na sehemu nyingine. Hofu ya Mungu.
Kwa hiyo tafakari yetu mojawapo ni pamoja kujaribu kugundua kuna hofu ya Mungu. Hakuna kitu kibaya kukutana na kuishi na mtu asiyekuwa na hofu ya Mungu. Hakuna kitu kibaya kama kusali na watu wasiokuwa na hofu ya Mungu. Mtu asiyekuwa na hofu ya Mungu anaweza kaja kanisani akaanza kusinzia anavyotaka kama yule pale. Unaweza kuniambia mtu ambaye anasinzia kanisani ana hofu ya Mungu? Akarudia na kesho na kesho labda unaweza kusema leo kanywa kameza dawa za usingizi basi ana hofu ya usingizi umembana. Lakini kweli ngoja niseme na sio hiyo tu na mengine mengi. Vipi watu ambao unawakuta wako kanisani, neno la Mungu la kweli kabisa linaendelea lakini hatulii. Mara yuko huku, mara amefanya hivi, wengine unakuta kama nywele yuko anajitengeneza, akiwezekana anaweza katoa hata na kakio kidogo kaza akijiangalia. Unakuwa na hofu ya Mungu, neno la Mungu liko linasema?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo tunaviona hivi vitu vyote vina nafasi katika maisha yetu. Kusema katika Mwanzo 24 Rebeka alipokuwa analetwa kuwa mke wa Isaka. Isaka ni mlango mmoja mrefu sana. Alikuwa kule mashambani, Biblia inasema alikuwa anatafakari. Labda alikuwa anajua kwamba leo nitaletewa mwali, ninaanza ninayaishije maisha mapya ya wawili. Wawili kuna vitu navipenda 100%. Mwenza anaweza kaja anapenda katika hivyo 100 anapenda 50, 50 nyingine. Nitafanya fanyaje naye 50 ambayo ni mwenza hatakuwa anaipenda. Biblia inasema alikuwa anatafakari. Kusoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Mdomoni mwako, bali yatafakari hayo mchana kutwa. Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza, ile Zaburi tunaanza nayo kabisa ya kwanza, mstari wa pili anasema heri mtu yule asiyenenda katika njia sio haki wala kusimama katika njia za wakosaji, katika kusanyiko la wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye bali sheria ya Bwana ndiyo anayoitafakario kila siku.
Amina.
Nini kitu cha msingi? Wewe mwambie kwenda kusoma Biblia kwanza mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, leo tuko kwa mlango wa 37 kitabu kama cha Zaburi. Ni aina fulani ya tafakari kubwa ya maneno ya Mungu. Nani yuko kwa sababu kwanza Zaburi ina tabia ya kujirudia rudia. Mtu anasema hiki nishakisikia. Lakini hapana. Ukitulia unakuta kuna ujumbe mwingi unaongezeka pale kila unapokutana na neno jipya hata kama ulishakutana nalo nyuma kidogo. Biblia inasema watu katika siku za mwisho watakuwa ni kama watu waliochomwa nafsi zao kama chuma cha moto. Hivi mtu akichoma labda ngozi, ushawahi kuona mtu ameungua sehemu kubwa. Baadaye Mungu akamjalia akapona. Ile ngozi inarudi inakuwa inahisi kawaida.
Hapana.
Inakuwa kama tuseme ni kidonda na kauka, kovu kubwa, halina uwezo wa hisia zinakufa kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo inasema katika siku za mwisho na hasa katika muktadha wa kiimani katika dini zao. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2 anasema watu watakuwa ni kama wamechomwa na imani zao zimechoma moto, hazina uwezo wa kuhisi, hazina hofu ya Mungu. Nikwambie Mkristo mzuri ni yule ambaye huwezi kusema ni yule asiyetenda dhambi kabisa. Dhambi tunazitenda. Lakini ni yule ambaye ana hisia, na hisia ndio usikivu ule, ndio maumivu. Ana hisia ya makosa yake. Na ngoja kwambie unavyoendelea kukua katika Ukristo, dhambi ziwe kubwa ni ndogo, mapungufu unayahisi zaidi kuliko zamani. Jinsi na ile hali ya hofu wakati mwingine na kujiona hujatimia timia, hujakamilika kabisa, ndipo unagundua hujui chochote. Ni kama mtu anayesoma. Mimi nakumbuka wakati niko elimu labda niko kwenye level kama za form 4, nilikuwa nafaulu sana tu. Nisiseme kinyume na hapo. Nilikuwa nafaulu sana. Unafika sehemu unahisi kwamba unajua kila kitu, kumbe hujui aise. Baadaye nimeenda, nimefika kwenye level nilizo sasa hivi najikuta kwamba sijui karibu kila kitu.
Ndio unajijua kabisa kwamba sijui karibu kila kitu. Lakini huku chini ulikuwa unasema nishajua kila kitu. Bwana naweza nika nani zile tu equation tu tukifizikia na tujua tu. Leo sijua nini nini. Unatujua kumbe hujui. Na hatuna maana. Hatuna maana. Vile vile na maisha yetu ya Ukristo. Jinsi tunavyoendelea kumjua Bwana ndipo ufahamu na hofu ya Mungu na kujiona usivyo mkamilifu kunavyoongezeka. Hofu ya Mungu. Ningeweza kukaa sana kwenye huu mstari lakini ngoja nisogee mbele. Nao ngoja ni usome pia mstari wa pili, nisome kwenye King James. Nimeshangaa huu mlango. Hii Biblia ya Kiswahili ni na story ndefu sana naye lakini au ngoja niseme kidogo. Biblia ya Kiswahili inaweza ikalinganisha na kanisa kama la Katoliki. Kwanza ndio aliyolitafsiri. Ukisema kabisa wasiwepo duniani giza litakuja. Waache wawepo. Hata Yesu alisema Mafarisayo ndo hao hao wamekaa kwenye kiti cha Musa. Hajasema nitawaondosha, anasema waacheni. Yoyote atakayesema nyinyi atendeni, lakini kwa mienendo yao jiepushe nao. Hajasema kwa Mafarisayo msiende, kwani Yesu alizuia kwamba watu wasifike kwa Mafarisayo? Kwani alikuwa anawapenda sana Mafarisayo? Umo ndo alianza kupiga ole zikafika 11. Jinsi ya walivyo wabaya, lakini anasema nendeni. Sasa na hii Biblia ya Kiswahili ndio hivyo hivyo. Mtu anasema ndio sio unakuwa na King James karibu. Lakini hatuna Biblia ya Kiswahili bora inayosomeka sambamba na King James. Kwa hiyo lazima tuitumie lakini sio nzuri. Kwa hiyo utakutana na sehemu ilipokosea kama una ufahamu wa kuweza kujua haya. Mstari wa pili anasema for he flattereth himself in his own eyes until his iniquity be found to be hateful. Anataka kusema unaweza kusoma kwa Kiswahili lakini naona kume tofautiana sana. Niseme tu hapa hapa kwa Kiingereza. Nasema huyo muovu anayemsema asiyekuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu nimeeleza mstari wa pili kutoka mstari wa pili wa kwanza, sorry. Sasa hivi tuko mstari wa pili. Anasema he flattereth. Kuflata ni kama kujipendekeza, ni kama mtu kumpa sifa zao. Ni uchawa. Ni he flattereth himself in his own eye. Yaani yeye mwenyewe anajipendekeza. Ushawahi kuona watu wanaojipendekeza? Wanaudhi sio kidogo. Wewe sasa hivi watu wanaojipendekeza wameanza kuonekana ni wa kawaida kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa namna hiyo. Lakini nyuma kidogo mtu anajipendekeza alikuwa anauzi sana na watu wanachukizwa naye. Until anasema katika kule kujipendekeza anajipendekeza mpaka until his iniquity, uovu utakapogundulika kwamba unaona mtu anajipendekeza, anasifia hivi. Hujawahi kuona mtu anakupa sifa, ukiangalia unasema kwa kweli hizi sifa nazopewa mbona kama sio zangu, lakini unasikia tamtamu. Jamani, ni vizuri kuwapa watu compliment au sifa wanazostahili. Si vizuri pia watu wasijue kwamba kuna kitu wanachokifanya watu wanaweza kakifanya nini, wakakiona, wakakitambua, lakini ulimwengu wa kusifu sifu uongo uongo, ukisoma Biblia haijifichi, ina vitu vingi inafafanua. Usoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 29 mstari ule wa Mithali 29:5 anasema hivi. Mithali, wewe nifungue pale. Unatueleza maana ya watu tabia za kujipendekeza pendekeza zilivyokuwa matatizo yake. Na nilishahubiri mstari. Hii sura nilishahubiri. Mwenye kujipendekeza kwa jirani yake hutandika wavu ili kuitega miguu yake. Hilo ni mstari unaoongelea mambo mazuri watu wanayofanya. Hapana, anasema na anaposema kwa jirani yake ni pamoja na kwa rafiki yake, ni pamoja na kwa bosi wake, ni pamoja na kwa watu tofauti tofauti, ni pamoja kwa viongozi. Labda kiongozi anaenda anafanya vibaya, mtu anakuja anamwambia mheshimiwa uko vizuri, umekamilika. Anasema huko ni kama kutega mtego, kumtega wavu ili kusudi munase. Biblia inafafanua hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba kujipendekeza ndiko aliko kutoa kwa kwanza kama tabia ya nini? Ya uovu, ya muovu ambaye hakuna hofu ndani yake.
Yesu alikuwa anajipendekeza? Kauli zake zilikuwa kavukavu. Wewe tungeweza kwenda na vipimo vya Kristo hapa duniani watu wanakuwa kama alichomfanya na yeye. Kwa sababu hakuwaga na maneno ya kuwapea kujipendekeza kwa wanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 17, Biblia inasema hakuna jambo lililofichwa ambalo halitafunuliwa. Kujipendekeza ni kujaribu kuficha maovu ili kusudi kitakachoonekana nje kiwe ni chema tu peke yake. Mungu anataka tufukue. Of course kila jambo lina namna yake ya kulifanya kwa utaratibu mzuri. Sio unatoka hapo unaanza mtu kumsomea, unampa faili lake mchana kwa upe, hapana. Mimi nasema ndugu yako yakosea, mwite ninyi mkiwa wawili mkae pembeni mwambie, lakini bwana, labda ni mkeo, labda ni mmeo. Bwana hiki kitu ulichokifanya sicho hiki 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 na hiki na hiki. Sio kusema uko vizuri jamani bosi yuko safi kabisa. Mimi nasema hapana. Tuko tunaangalia ukatili wa mwanadamu kwa sababu hayo yote ni sehemu ya ukatili na uovu, alafu tutakuja kuona fadhili za Bwana sehemu inayoendelea. Tena kwenye mstari ule wa 3. Nadhani mstari wa 3 uko sahihi. Anasema maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Hiyo ni tabia ya mwanadamu. Kinywa cha mwanadamu. Wewe wanadamu tunatumiaje kinywa? Wewe mwambie ukisikia natumia hiki kinywa, hiki haya maneno sio maneno yangu. Ndio sababu yananishutumu na mimi. Hivi ulishawahi kuona mtu ambaye anapenda kujishutumu? Wanadamu wanajisemaga vitu vivyo vizuri. Ili ni neno la Mungu. Lakini katika maisha yangu ya kila siku nina jukumu gani la kumsaisha mtu ambaye hanihusu? Kama ni mtoto wangu au kama ni mtu ambaye yuko katika mamlaka yangu, labda katika familia yangu nini, naweza nikamkosoa, lakini wa nje ananihusu nini? Mstari wa 3 anasema maneno ya kinywa chake ni ovu na hila, ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Kinywa. Yakobo ulimi. Yakobo mlango wa 3. Anasema ulimi anaulinganisha na usukani wa meli. Kwamba unaweza kuangusha meli. Yaani meli ni limetoka hapa mpaka kule. Mengine yana urefu wa uwanja wa mpira na zaidi. Lakini kale ka usukani kake kale. Tena niliona wala sio kama wagari wenye mviringo wenyewe, nafikiri una vitu kama pembe nne tu. Unaweza ukaidondosha. Ulimi unaweza, hilo sio somo la leo, nishalihubiri sana. Na nitaligusa tu kidogo kama ambavyo Biblia imeligusa kidogo, lakini tuna jukumu la kuchunga vinywa vyetu. Hivyo na taarifa kwamba kitu kikubwa kinachovunja ndoa leo hii ulimi ni sehemu yake. Wewe niwaambie vitu vikubwa vinavyochangia. Akiwa ni mwanamke, ulimi wake. Akiwa ni mwanaume, pombe zake. Na mambo mengine yanafuata kule. Na sio yeye peke yake, hata watu wengine. Hivi unajua ndimi za watu wa nje na wa ndani zinaweza zikavunja ndoa ya watu wawili wasiohusika nao. Sana tu. Mawifi wakaja, mashemeji wakaja, wakwe wakaja, majirani wakaja. Wakati mwingine hata makanisani unakuta mtu mchungaji. Kuna mmoja hapa alivunja ndoa ya mwimbaji wake hapo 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 Ubungo. Anafufua. Sijui alianza anamchukua tena anaenda kuimba naye huko anakoenda kwenye huduma. Mume naye akafika sehemu fulani wivu kamuingia. Na ushenzi mwingi mwingine. Mstari wa 4 anasema huwaza maovu kitandani pake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Tunayawaza. Mungu ni Mkristo ananisikia. Usione kama nakemea sana, nisamee. Biblia ndio inayokemea. Lakini ukweli ni kwamba tujifunze vile vile kutafakari, kucontrol, kudhibiti mawazo yetu. Kama tunayawaza. Unajua linaweza likaja wazo ukalikataa. Isitaki.
Wakati mwingine inaweza mawazo ya hofu, unafikiria unaona labda nitakufa. Hivi mwakani ikitokea nikawa nimeshapa nikavimba tumbo, nitatibiwa hospitali gani? Mawazo tu. Vile vile na mawazo ya kuharibu, ya kushambulia. Yapo kudhibiti mawazo. Wewe hakuna dhambi yoyote inayotendeka ambayo haianzii kwenye wazo baya, ndio sio? Ikaja tu kwa na mara nyingine zikija zinapimwa zinaonekana kwamba ni unaweza kukuta labda mtu, hata Biblia inasema mtu ameenda, tuchukulie mtu alikuwa anaendesha gari akamgonga mpita njia. Ile huwa haiwi kesi kubwa, haitwi mada kwa sehemu kubwa. Kwa nini? Halikuwa wazo, hakuwa amepanga mapema akaliwaza kwamba anaenda kumgonga. Labda gari lilikuwa na hitilafu, labda lilikuwa lilevi lenyewe, aidha anayetembea ni mlevi au aliyeendesha ni mlevi, lakini angalau haikutokea katika wazo lililojipanga vizuri na kwenda kutekeleza. Tudhibiti mawazo yetu. Tudhibiti na mawazo hayaishi kwenye mawazo, yanaenda kwenye matendo. Yakitoka kwenye matendo, nia, mawazo na mipango. Wewe mwambie mipango ni kule kuplani, ni kule kuweka mtiririko wa jinsi ya kutekeleza. Maana kuna tendo baya lililotokana na wazo baya, tukubaliane. Lakini vile vile kuna na mipango ndani yake. Nasema bwana huyu jamaa nataka nimkamatishe, ngoja ni anaweka mipango na yamkini anaingiza na mashahidi, anaingiza na watu wengine, wewe utafanya hivi, utafanya hivi, alafu itakuwa hivi. Hiyo ni mbaya zaidi. Amina.
Amina.
Mimi nasema Mithali 8:13, kumcha Bwana. Hofu ya Mungu hiyo. Kumcha ni lugha ya Kiswahili ambayo haitumiki katika lugha ya kila siku, katika matumizi ya kila siku. Lakini maana yake ni kuwa na hofu ya Mungu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Mithali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukizwa na uovu. Wewe wanadamu walio wengi, sisi wanadamu hatuchukizwi na maovu. Labda mtu tu aguse interest zako, aguse maslahi yako kidogo, hapo mtamalizana. Lakini kuona uovu tu unaendelea na nini, watu wakaona ni it's okay. Sawa tu. Wewe si watu wengi wanaochukizwa na wavauchi wa barabarani. Haina nihusu nini wewe? Huko sio kumcha Mungu. Tuko haya mambo yote tunayoangalia katika kipengele cha upungufu, ukatili wa mwanadamu dhidi ya fadhili za Bwana. Hebu tuangalie upande wa pili. Upande wa pili. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 50, ni mlango wa mwisho kitabu cha Mwanzo, mstari wa 20 anasema, hebu nenda katuitie wengine waje. Anasema Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 20, Yusufu yule mmoja katika wale ndugu wa 12 anawaambia ndugu zake, sina muda wa kufungua pale. Kristo tuna uwezo mdogo sana wa kwenda kwenye Biblia, lakini naweza nikafungua. Lakini naujua niueleze. Anasema mlikusudia kunitenda mabaya pale mliponiuza, wengine mlitaka hata kuniua na kunitupa shimoni na nini. Baadaye mkaniuza, mkaenda mkamwambia babangu kwamba mkamletea vazi langu kwamba mmeua mnyama mkamwaga damu yake. Sasa babu mzee Yakobo alikuwa hana DNA, uwezo wa kutest ile damu. Aliona na damu nyekundu akajua mwanake na kwenye vazi la mwanae. Anasema nyie mlikusudia kunitendea mabaya, lakini Mungu alikuwa anatengeneza wema ndani ya huo ubaya. Kwamba nitangulie mbele niende katika nchi ya Misri, kwanza Mungu akanipromote. Zile ndoto zake zikatimia.
Amina.
Wanadamu wana sisi na mimi hapa nimo. Tunaweza tukapanga mabaya kwa mtu, lakini kumbe katika hayo mabaya ni njia ambayo Mungu anafanya nini? Anaitumia kuleta mazuri katikati ya hilo. Ndiyo. Sasa hiyo ndiyo asili ya fadhili za Bwana, kwamba anaenda anaangalia Bwana huyu amemtesa wanadamu, amempa, amemuinukia, amemfanya hivi. Mungu anasema katika yale mateso ndimo nitakapotoa nguvu zake. Wewe tutakapokuwa tunatembea na Mungu na Bwana wetu katika njia zetu, katika mienendo yetu, haya mambo ya namna hii tutayaona Mungu anayatimiza kwenye maisha yetu. Wanadamu wakutendea maovu, wanakusanyika juu yako, wanakutupa mbali, wanakutenga, wanakufanya nini? Kumbe katika kule kutenga kwako Mungu yuko anakuleta karibu na mema zaidi.
Amina.
Kweli kabisa. Na nikasema hata leo nitaligusa kwenye somo la pili kama kipengele kikubwa. Wewe waambie nikupe neno la faraja. Usiumie sana wanadamu wanapokuwa wamekusanyika dhidi yako katika kukufanyia kitu kibaya. Usiumie. Labda ni mahali pa kazi ukakuta watatu wanne wameshajikusanya dhidi yako. Ukijipima ukakuta sina nilichokukosea. Labda ni uko shule, labda ni sehemu, labda ni majirani na nini. Ukakuta wamejikusanya wawili watatu na nini, hufiti katikati yao. Labda ni ndugu na jamaa. Isikukatishe sana tamaa.
Amina.
Wala sikutie hofu sana nyingi sana. Maadamu sehemu nyingine anasema katika Zaburi hii, kitabu hiki cha Zaburi, Zaburi ya 27 mstari wa 10. Anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, waweza kuniacha, lakini Bwana atanikaribisha.
Amina.
Ni kweli. Na wewe nikwambie, unaweza ukawa ni mtu mkubwa au ukawa ni kiongozi, unaweza ukawa hata rais wa nchi. Lakini wanadamu hawatakupa garantia kuishi, unaweza mpaka ukafa. Tushakuwa na rais akafa. Tushakuwa na wazee waasisi wa nchi wakafa katikati ya wanadamu wakiwa bado hata umri haujafika. Naweza kuonyesha ni kwamba kuwa salama sana katikati ya mikono ya wanadamu sio kigezo kikubwa sana.
Amina.
Salama yetu kubwa ni kuzitafuta fadhili za Bwana. Hivi ni nani ambaye leo na mimi na wewe aliyeamka akasema Bwana naomba unifadhili siku ya leo? Ni nani? Ni nani atafanya hivyo kesho na kesho kutwa na siku nyingine na siku nyingine? Lakini tutakuwa tunatafuta haki za wanadamu na wema wa wanadamu. Sawa, tutafute na tuwatendee wanadamu wema kabisa, tusijitenge na wanadamu, lakini tujue kiini kikubwa na chanzo kikubwa ni fadhili za Bwana juu ya maisha yetu.
Amina.
Twende kwenye mstari ule wa 5 anasema hivi. Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Ametoka kusema maovu ya wanadamu wanaojipendekeza, wanaoitafuta roho yake, wanaofanya nini, anasema fadhili zako Bwana zafika hata juu mbinguni. Mtende kwenye mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema haki yako ni kama milima ya Mungu, hukumu zako ni vilindi vikuu. Bwana, unawaokoa wanadamu na wanyama. Anachomaanisha kwamba anawatunza hai binadamu na wanyama pia vile vile. Preserveth man and beast. To preserve ni kama kutunza. Ni kama kutunza, kuhifadhi, kulinda. Anachotaka kusema ni kwamba leo umeamka na pumzi zako kwa sababu sio kwa sababu wanadamu wamefanya chochote kizuri kwako au nini, ni kwa sababu au wewe kuna kitu kikubwa umekifanya. Hapana. Kwa sababu tu fadhili za Bwana ziko juu yako na ziko juu yangu.
Amina.
Hivi vitu tusiviache kuvitafakari katika mioyo yetu. Tusivipungukie. Usiishi maisha ya wanaita a life of chance. Kwamba tu Jana si nilikuwa salama na juzi basi na leo nitakuwa salama. Yaani ukaamka tu na kuingia na kutoka. Nikitembea pote duni ndege waimba na wasikia. Biblia inasema hata na wanyama wanamwimbia Mungu wao.
Amina.
Hatujui lugha yao lakini Biblia ikisema hivyo au neno la Mungu hatutukabisha. Anaisema Ayubu katika sura zake za mwisho mwisho pale sura 39, 40 na hata 38. Wewe ni mimi na wewe ni wanyama kiasi gani tusiweza kukumbuka kuziomba fadhili za Bwana. Na usifanye tu kwa sababu ni msimu huo labda ni Jumapili nihubiriwa hivyo natafanya leo na kesho. Hapana, iwe endelevu. Iwe endelevu. Mstari wa 7. Anasema, "E Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako. Wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako." Ni maneno yale yale kwamba fadhili za Mungu, kukimbilia mbawa zake. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo na Mathayo na Luka 19, Mathayo 23. Anasema Yerusalemu Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mbawa zake. Chini ya mbawa zake. Wewe mwambie kwamba utakufa bila kupatwa na kansa yote korofi korofi haitegemei kwamba una bima ya afya mkononi, ndio sio? Wala haitegemei kwamba nilikuwa makini katika vyakula vyangu, nilikuwa nakunywa maji lita 3 kila siku. Ukitaka kucontrol hakuna ubaya. Sijapingana na elimu ya mwanadamu. Haina ubaya. Hilo nikwambie, garanti kubwa ya kuzipona hizo kansa. Vinginevyo Wamasai ambao hawanywi maji na wafugaji wengine wakuta labda maji yake anayokunywa ni maziwa na kidogo na nini na nini. Lakini Masai unahisi kwamba anaamka asubuhi anapiga lita 3 za maji. Hazipati. Wengine wanakuwa katika maeneo na nimetoa mfano, anaweza kawa ni mchungaji wachungaji wengine wale au wafugaji wengine wote wale. Ninachotaka kusema ni kwamba fadhili za Bwana, kuhifadhiwa na Mungu ni kukubwa
Amina.
kuliko. Mimi nasema amelaaniwa yeye amtumainie mwanadamu. Yeremia mlango wa 9 mstari wa 24. Ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana. Wewe dunia ya leo watu wanajaribu kutafuta namna ya kuishi maisha marefu, kujikinga na magonjwa na nini, wakitumainia elimu na mafundisho na ujuzi na utaalamu na teknolojia zilizoanzishwa na wanadamu, lakini moyoni wamemwacha Mungu wao.
Amina.
Ndio. Mbona unaongea kama vile una focus foki. Na sisitiza tu. Na namfokea nani? Mimi na mamlaka. Wewe mimi sina mamlaka na mwanadamu yoyote yule. Tuelewane. Sina. Hata ulioko hapa sina mamlaka na wewe. Wewe kwambie alina mamlaka yuko juu kule juu.
Amina.
Juu yako na juu yangu vile vile kwa pamoja.
Amina.
Jinsi zilivyo mstari wa 8 anasema watashibishwa kwa unono wa nyumba yako nawe utawanywesha mto wa furaha zako. Ukiangalia maneno ya fadhili, kunyweshwa mto ni taswira ya shibe. Ni taswira ya kuneemeka. Wewe nchi kama Tanzania kubaliane kwa sehemu kubwa miaka niliyoiona kwa macho yangu kumekuwa na fadhili nyingi sana za Mungu juu yetu. Wewe niulize labda mtu mzima mmoja mnaweza ukatusaidia hapa. Njaa kubwa kuipiga Tanzania. Watu wakawa wanakula mlo mmoja. Hakuna chakula chochote, hali ni mbaya na vyakula tunaagizwa kutoka nje ya nchi na nini. Imepita miaka mingapi? Si njaa ya hivyo ilitokea mwaka 84, si ndio?
Mwaka 84. Kiasi kwamba hata mimi mwenyewe sikumbuki vizuri. Ile nakumbuka ule ugali wa njano. Mimi huwa naona mtamu. Nikikumbuka japo sikumbuki tulikuwa tunaupikaje unapatikana wapi. Lakini nakumbuka wanaposema Yanga, mpaka Yanga ikawa timu yenye yaani wanafanana na jezi za Yanga. Tutakuwa nakula Yanga, si ndio? Baada ya hapo ni fadhili za Bwana ndio tumepungukiwa, ndio tunapata njaa vile vile hazikosi. Kwani Kristo hakuona njaa yeye mwenyewe? Nenda kasome Yohana 4, alipatwa njaa na kiu. Lakini ile njaa kabisa ya watu wakakonda wakabaki ni ngozi iliyofunika mifupa. Ilikuwa ni miaka hiyo. Nayo labda haikufika kiwango hicho. Fadhili za Bwana sio nguvu zetu. Sio kwamba tuna teknolojia kubwa sana ya kututunza sana. Watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanywesha mto wa furaha yako. Mstari wa 9. Maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Anaongelea vitu viwili kwa pamoja. Chemchemi ya uzima. Kwanza maneno hayo yanachomaanisha ni wokovu. Na mara nyingi wewe mtu akisha okolewa kama amini Bwana Yesu Kristo, haachwi hivi hivi. Kuna vitu na vya mwilini Mungu anavileta pale. Sio kwamba ni kanuni ni vya lazima, hapana, kuna namna nyingine ya kuweza kuzivuta fadhili za Bwana nje ya wokovu, lakini inaanzia katika wokovu. Ndipo anaongelea habari za chemchemi. Ndipo anaongelea nuru. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Na nuru inaweza kumaanisha maana nyingi sana. Maana ya kwanza ni wokovu. Tunatoka katika giza la shetani na hukumu ya ulimwengu ijayo. Tunapata nuru ya Kristo. Lakini kuna nuru kwa maana ya maisha yetu ya kila siku tunavyoenenda. Nuru ya Kristo, kujua kweli, na Mungu akatulinda na mashambulizi ambayo ni taswira ya giza. Unapojikuta labda una afya nzuri, huumi, ufanye nini, unaweza kufanya kazi, unaweza kupata kidogo, unaweza ni nuru ya Mungu inakuwa juu yako. Ayubu anasema ninamkumbuka nuru ilipokuwa bado juu yangu. Saizi ninaumwa, mwili mzima ni vidonda, watu wameniterekeza, wengine wamenitukane Mungu nife na nini. Ni kama giza limemfunika. Hiyo sio habari ya wokovu moja kwa moja, ni maisha ya kila siku. Wewe nikwambie Mkristo unayenisikiliza, hebu jitahidi kuitambua nuru ya Mungu na kuitafuta. Anamwambia wewe kijana, mkumbuke muumba wako kabla hazijaja siku za giza. Wakati bado kuna nuru, wakati bado kuna fadhili za Bwana. Wewe nikwambie hakuna kijana, mara chache sana, labda asilimia 99. Mtu anapokuwa kijana, anapokuwa chini ya miaka tuseme 25 kushuka chini, ujana na utotoni, maisha yake yanakuwa mara nyingi yana nuru. Kwa sababu hata ukiwa mdogo labda ni yatima, unaweza usijue maumivu ya uyatima mpaka uwe mkubwa kidogo. Lakini wewe kuulize mtu aanze kugonga 35 40 aende pale, anaanza kuona mizigo ya giza. Na watu wengine magonjwa yanaanza kuingia. Na chuki zinaanza kuingia. Wale watu mliokuwa mnapendana, marafiki mliokuwa mnajua tumemaliza wote level, tumemaliza wote sekondari, unajikuta mnakutana hampendani sana. Vigiza vinaanza kuingia. Kwa hiyo nuru ya Bwana tuitafute ingalipo. Mstari wa 10 anasema, mstari wa 10. Uwadumishe wakujuao fadhili zako na wanyofu wa moyo uaminifu wako. Wanyofu wa moyo. Wanyofu wa moyo. Uaminifu wa Bwana huu ni garanti. Lakini tuje kwenye ile neno wanyoofu wa moyo. Wanyofu wa moyo ni maneno yanayoenda sambamba na watu wenye hofu ya Mungu. Ni watu ni kundi dogo linapungua kila itwapo leo. Watu wenye hofu wa moyo. Wewe nikwambie Mkristo. Hebu ngoja nikuombe kitu wewe unayenisikia. Ulipo popote pale, uwe hapa uwe kule.
Ukijitafakari na mimi nikijitafakari, unaweza ukajiweka kwenye kundi la wanyofu wa moyo. Kusema mimi Bwana ninavyojiona. Wewe kwambia katika hali ya kawaida huwa ni mtu aliye na mguso wa Kristo na neno la Mungu. Huwa mara nyingi ni rahisi kujiona mapungufu kuliko ukamilifu wetu. Ndivyo ilivyo. Lakini haiondoi ukweli kwamba katika kule kuona mapungufu yetu, lakini unao uwezo wa kugundua moyoni kwamba mimi nimefanya unyofu wa moyo. Niko katika kundi linalotafuta unyoofu wa Kristo. Nani mtu mmoja anaitwa Nehemia, ukisoma sura ziko 13 za kitabu cha Nehemia. Ezra, Nehemia, Esther. Ndio naingia Ayubu. Ukisoma kwenye mlango wa 6, mlango wa 4 pale Nehemia anamwambia Mungu, anasema Mungu nilifanya hivi hivi na hivi na Mungu naomba unikumbuke. Kumbuke huu wema niliofanya, usipotee. Wewe mwambie Mungu wetu ni vizuri tumkumbushe mambo tunayofanya mema fulani, lakini wala tusimkumbushe Mungu anayaona. Macho ya Mungu ni ya rehema kiasi kwamba anaona sana wema wetu kuliko mabaya yetu. Wewe mwambie wanadamu tuko kinyume. Mwanadamu mimi mwenyewe hapa nitendee mema 10 alafu changanya na kosa moja. Litakumbukwa. Ndio sio? Ndivyo tulivyo. Lakini tunavyomlingana Mungu wetu ndipo tunaongeza macho yenye kuona fadhili kuliko. Unaweza hebu tuchukulie hata mfano, unaweza kukuta mtu ana katoto kake labda kanaenda shule. Kitu ambacho hakina hata lazima sana na wala sio kitu kizuri, hakina maana sana. Kanaenda kakao ka kwanza. Labda baadaye kakao ka pili. Baadaye siku nyingine kaja kamekuwa ka sita. Sema eh? Sasa unaona tayari ushaanza michezo yako. Lakini nyuma yake kuna watu wengine hata wamefika 35 huko hajawa wa 7 na wa 8 huko wako mbali sana. Siku amekuwa wa kwanza mfululizo unaona sawa. Na vizawadi hapa viwili vitatu. Lakini siku wewe ushaanza kucheza wewe. Nachotaka kusema ni kwamba tusifuge udhaifu, that's what I say. Sicho ninachosema. Lakini vile vile tuwe na macho ya kimungu yenye kuona mema yetu kuliko mabaya yetu. Ndio sababu Zaburi ya 130 Daudi anasema Bwana kama ungeyahesabu makosa yetu ni nani angeweza kusimama mbele yako? Kwa sababu idadi ya makosa yetu makubwa sana. Kwa hiyo ndio tunalinganisha fadhili za Bwana, ndio somo la leo, dhidi ya ukatili wa mwanadamu. Dhidi ya ukatili wa mwanadamu. Mstari wa 11 anasema mguu wa kiburi usinikaribie, wala mkono wa wasio haki usinifukuze. Mguu wa kiburi. Anachotaka kusema ni kuchunga hatua zetu. Wewe mimi anasema tembea na wenye kiburi. Tembea na mwenye hekima na utakuwa na hekima. Tembea na wenye kiburi nao utaangamia, utaumia. Bali rafiki wenye kiburi waovu wataangamia. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali. Anachotaka kusema hapa anasema mguu wa kiburi usinikaribie. Tujifunze kwenda mbali sana na viburi vya wanadamu. Na wakati mwingine watu wanadhani kwamba labda kiburi kinachoongelewa ni kule, kiburi ni neno pana sana. Lakini kule kujihesabia haki, kule kujiona ni mtu wa tofauti, ni mtu leo hii mtu akipata akiwa na kamshahara kake kanagonga ka milioni kamoja, haka tu kamoja kamshahara kake na tuwiziwizi twake twa marupurupu hapa na pale kusanya akapata kingine 500,000 la milioni 1. Wewe kwambie kuna watu wanaopata kipato cha shilingi 100,000 hawawezi kusalimiana. Anajiona yuko tofauti. Ndio sio? Ndivyo ilivyo. Hivyo vipimo vya viburi hivi. Kiburi ni nini? Ni majivuno na kujiona uko juu ya wengine. Kiburi kibaya kabisa ni pale unapoenda kupata huduma, mtu unamwambia hicho kitu labda nahitaji kitu fulani.
Kipi? Eleza nini unasema? Yaani mtu anaanza kukuchanganua maneno. Omba Mungu usikutane na mhudumu au mtu wa huduma au customer care yenye kiburi ndani yake, utachukizwa kweli kweli. Labda unasafiri. Juzi nimesafiri hapa. Nikutana na viburi vya wanadamu mpaka nikagombana nao. Wakati mwingine una haki ya kudai haki yako. Unaenda unakata tiketi labda ni ya ubora fulani. Kesho yake unaambiwa kwamba hiyo basi haipo, nenda kapande ile nyingine. Unamwambia lakini ndiyo niliyokata. Alafu anakuambia kwa wepesi sana. Kuna maelekezo nataka nikupatie, ehe. Leo siti ile haipo, kiti gari ile haipo na nini, kuna gari nyingine nenda kapande. Anataka tu ukubaliane. Wakati anapokea nyekundu zako hakuwa tayari kubakiza 100. Lakini katika kukuhudumia, si kama tunaelewana. Hivi ni vipimo vya viburi. Ni ukatili wa wanadamu dhidi ya fadhili za Mungu. Mstari wa 12 anasema huko ndiko walikoanguka wafanyao uovu, wameangushwa chini wasiweze kusimama. Nakwambia mwisho wa ubaya ni maumivu. Mwisho wake sio mzuri. Wanadamu tuna tabia ya kufanya hivi na hivi, ya kujijali sisi wenyewe, wote ni ubaya. Biblia inasema katika kitabu cha Filipi, anasema wajali watu wengine, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, Biblia inasema. Katika Mathayo 5. Lakini mwanadamu ni mwepesi. Mwanadamu ni mwepesi. Hatuwezi kukamilika kabisa kwamba kila wakati tutakuwa kwenye wema mtupu. Tunaweza tukayaongea mengi haya lakini watu ishie hapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mlango huu wa 36 na neema zako nyingi zilizokuwa juu yetu. Tunaomba maneno haya Mungu yasiendelee kupotea, bali yakatue katika mioyo hii na iliyoko popote pale. Katika yote Mungu uweze kutukuzwa na kuinuliwa, na baraka zako na fadhili zako zikawe juu ya watu wako. Tunaamini na kupokea yote. Amen.